Maji, waziri wa ulinzi, kijana Eugene Wamalwa. Je, huyo kutoka Ingo. Very briefly now.
Mbiuni oye! Nataka tu maswali matatu niwaulize. Hapa Mbiuni mko one term? Nani ako hapa na ako one term? Nione kwa mikono. One term, one term. Sisi kusema one term lazima tuwe na kadi. Swali la pili, mko kadi? Mimi Wamalwa niko kadi. Je, nyinyi? Hebu nione mikono mnaosema niko kadi. La mwisho, Kenya nzima iko hapa, iko na Kalonzo. Tumekuja hapa Mwala kuwauliza watu wa Mwala, mko na Stephen Kalonzo Musyoka? Hebu nione wale watu wa Kalonzo wako hapa. Sisi twataka tushikane wote vile mmetuona tukomboe taifa letu. Wale waliopewa majukumu wakasema bottom up, pesa mfukoni, hawakumwambia ni mfuko wa nani, si ndio? Hapa Mbiuni waliweka pesa mfuko wenu kweni? Sasa pesa yote iko kwa mifuko yao. Juzi wameshikwa na milioni 500 na ni vijana wadogo, watu wa mkono wa Kasongo. Sasa imagine ile pesa Kasongo ako nayo yeye mwenyewe, si ni pesa nyingi sana? Hiyo ndio sababu tumesema tusipotoa huyu jamaa, tusimamishe ufisadi na uporaji wa mali yetu, akipata term ya pili there will be no country left. So lazima sote tushikane na tuhakikishe tunapeleka nyumbani. Mko tayari tukomboe Kenya? Tukisema Wiper tunasema komboa Kenya. Wiper, DAP, DCP, DP, Mbas, PDP, PLP, Jubilee.
Komboa Kenya. Komboa Kenya. Komboa Kenya. Komboa Kenya. Komboa Kenya. Komboa Kenya.
Hebu nione wakombozi wa Kenya hapa.
Komboa Kenya.
Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Sasa nitamwalika cousin wetu Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Hey.
Mbiuni oye! Andũ a Mbiuni mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Andũ aitũ mũrĩega? Andũ a Kalonzo wa Musyoka? Hawa ni watu ya Kalonzo Musyoka. Huyu wako hapa, my cousin. Nyinyi ni watu ya kuuzo wangu. Hi cousins.